Hii si sawa jamani.
Hebu nitokee hapa na matakataka yako. Nitokee hapa. Ondoka hapa. Ondoka bwana, unanichefua. Hivi unanielewa wewe? Na ole wako Elisha asilete udongo hapa. Utanitambua. Toka bwana.
Mama, mtu mwenyewe huyo hapo nimekuletea ili azungumze yeye mwenyewe.
Mwanangu, yanayosemekana ni kweli?
Ni kweli mama, kama alivyosema Ifisekela. Hapa nilipo mimi ni mjamzito na nina mimba mtoto wangu.
Una uhakika kama hiyo mimba ni ya Buko?
Sina haja kuongopea mamangu, sababu sijawahi kutoka na mwanaume mwingine yoyote zaidi ya mwanao. Hii mimba ni ya kwenu mama.
Mama, mbona hivyo?
Bwana wewe, haya ni mambo ya furaha, lazima watu tufurahi.
Ufurahie ni mpaka wasikie majirani na wewe.
Kwani wakisikia kuna tatizo gani? Wakati watu tuko kwenye furaha.
Naona umechoka.
Niko hoi.
Haya, shoga yangu. Mimi ndo naishia hapa.
Wewe nawe ndo unanisindikiza mwisho hapa tu.
Shoga yangu, nitakusindikiza siku nyingine tena. Si unajua tena.
Haya poa.
Haya, bye.
Haya poa.
Umefuata nini nyumbani kwetu? Sitaki unisababishie matatizo.
Sawa, nilikuwa kwenu ila sikukufuata wewe. Kuna watu wanaojua thamani yangu ndio walionikaribisha.
Tuma, angalia hizo kauli zako zisije zikaniweka matatani. Na kuuliza kwa mara nyingine, umefuata nini nyumbani kwetu?
Samahani Elisha, unaweza kutupisha mara moja?
Sikiliza, Elisha haendi popote. Kama unacho cha kuzungumza, zungumza naye akiwa hapa hapa. Huyu ni mtu wangu wa karibu sana, hakuna ninachomficha.
Una uhakika masikio yake yanapaswa kusikia kinachotoka kwenye kinywa changu? Sawa. Hivi sasa
Tuma. Samahani, hebu subiri kwanza. Sio kama Buko hataki kusikia unachotaka kuzungumza, isipokuwa mazingira haya sio sahihi sana. Ni vizuri mkatafuta sehemu mkazungumza, Nunu asije akawaona ikawa ni shida nyingine, na ndio maana Buko hataki niende pembeni.
Nakusikiliza. Sijui mwanasheria, wakili, mshauri ama msemaji wa Buko. Wao walikuwa wanatakaje?
Kaka, ninyi watu wazima, acheni malombano. Ni vizuri mkakaa chini mkazungumza, pengine kukawa kuna jambo la heri.
Swadakta. Kweli wewe ni mtu wake wa karibu. Haya baba, nakusikiliza.
Shemu kama shemu, una baya eh? Unanenepa tu, sio
Umeanza Elisha.
eh? Nimeanza nini sasa? Mimi nakuuliza kweli shemeji yangu, naona umepoa tu hapo. Tatizo unanenepa, tujui kama cha ndani kinanenepa ama kinenepi.
Karibu.
Asante. Mimi nafikiri mngenenepa zaidi.
Ehe, unaona sasa eh? Huu ndio udongo. Sio ule wa mwanzo, sio uliokota wapi. Elisha ndo anajua wapi unapatikana miudongo mizuri.
Sasa mke wangu, kwani huu na ule nilokuletea una tofauti gani?
Kwa hiyo hapo wewe ni burudani kabisa.
Yaani hapa roho yangu kwatu kabisa.
Wacha we. Nunu mke wangu, Huo udongo ndio chakula ama matunda?
Kula nilemie, wewe kaeka unazipataje?
Anaogopa ukienda chooni utafyatua matofali.
Umo umo mwanangu.
Ovyo.
Sasa mama Kija, acha sisi tuende tukakimbizane na maisha. Si unajua tena. Huyo atakapokuja bwana akitaka kitumbua akipate. Masuala ya kwamba oh, maisha magumu, hali mbaya, yeye ajui. Baba atakabumbua apate.
Haya sawa.
Ah, poa baadaye.
Haya baadaye.
Vipi, niende nibaki? Eh?
Wewe tena.
Ah, basi bwana mimi naenda.
Sasa mke wangu nikwambie, kwenye hii nchi kama ninapewa mamlaka mimi hapa, napiga marufuku mambo ya mpira.
Wewe tena. Kwa sababu wewe umefungwa tena. Ungekuwa wenzio wameshinda, usingeongea hivyo.
Kwa sababu haiwezekani bwana, watu wakishinda huko makelele chungu nzima, mara mara huyu mara huyu, wanakusaidia nini hao?
Sasa ungekuwa wewe usingeweza kushangilia.
Mimi siwezi kupiga makelele ya kipumbavu kama hayo bwana wewe.
Yaani mume wangu wewe.
Jamani wenyewe odi.
Karibu shoga yangu.
Karibu.
Asante za hapa.
Salama. Karibu.
Karibu shemeji.
Asante.
Karibu.
Fanta rafiki yangu, naomba maji, nina kiu.
Usijali shoga yangu, maji tu. Hata ukitaka baridi sana. Yapo wewe tu.
Hapana bwana, nichanganyie. Iwe ya wastani tu, usio karaisha.
Usijali shoga yangu.
Benja, naomba nisamehe kwa aliyopita. Sasa nipo tayari kuwa na wewe.
Sasa hebu nipe namba yako nitakucheki baadaye.
Wewe tena. Na ulikuwa na kiu. Ushakonga moyo tayari.
Asante shoga yangu.
Sasa Fanta, hiyo glasi ungepeleka kwanza ndani ili ukija umekaa moja kwa moja.
Atamshangaa Joshua ndani, nimechoka mimi.
Ungepeleka tu shoga yangu ili uje unitoe mara moja.
Na wewe Benja mume wangu, unashinda hata kutupisha. Yaani ujiongeze, si wanawake tuna mambo yetu, tunashinda kuongea umbea.
Na mimi siwapishe mpaka urudishe hiyo glasi ili mkatutete vizuri wanaume zenu huko mbele ya safari.
Ehe, shoga yangu niambie.
Shemeji, mimi naondoka. Wakati mwingine tutaonana.
Haya shemeji, karibu sana.
Haya, asante.
Ungetaka akaribie, ungetupisha. Ungesigina umbea wetu vizuri wawili.
Sasa huu ujauzito utakuwa wa nani? Utakuwa wa Elisha ama Benja? Mungu wangu, mbona mwaka huu wangu?
Mama Kijacho yo. Wifi la taifa. Hakuna kama wewe toto la kwenda. Kakaangu kashafanya yake.
Wifi bana.
Dada, kiukweli kabisa mimi sina imani kabisa na huu ujauzito wa huyu mkamwanetu.
Kaka Uledi, ni maneno gani unaongea?
Maneno yenye mantiki kabisa. Maisha ya kitanda ya kizai alamu yalikuwa kipindi hiko cha wazee wetu na sio siku hizi.
Kaka, niambie una siri gani ambayo unaijua kwa yule binti?
Sina siri yoyote ninayojua, ila
Ila nini?
Mimi nina hofu. Hofu yangu isije kawa huyu binti anafanya ujanja ujanja kwa sababu familia inamsakama.
Ah, wapi? We, huyu binti mimi ninamjua, wala hana mambo ya ujanja ujanja kabisa.
Kute liloliamini mgema ndio lililomwangusha. Acha tuone. Dunia itushangaze.
Mjomba na mama, karibuni chakula.
Hiyo pilipili ya mjomba wako iko wapi?
Nimesahau mama.
Wewe unajua kabisa mjomba wako hawezi kula bila pilipili. Wewe unakuja tu hapa. Haya, amsha kwato zako kamletee pilipili. Hivi kaka, niambie, ni siri gani ambayo unajua kwa yule binti?
Sina siri yoyote ninayojua dadangu. Acha mvua inyeshe.
Mjomba, mbona umeganda? Pilipili nakuwasha eh?
Sema wewe mwanangu. Pilipili imemwingia kwa shingo hiyo. Hatari. Mimi hapa mambo ya pilipili wapi na wapi? Mimi na vidonda vya tumbo tangu zamani. Wali wenyewe nakula hiyo basi tu kwa sababu nina njaa.
Tuma, nimekusikiliza kwa makini sana, lakini shaka yangu ilipo ni kwamba isije kuwa nimebeba maji kwenye tenga nimelipeleka sokoni ili wakabebe bidhaa watu wengine.
Buko, mimi ndiye mwenye kisima. Najua kata gani nilofika kwenye kina na kutibua chemchemu ya maji.
Sawa, nimekuelewa, lakini sijakubali na wala sijakataa. Ninahitaji muda wa kutosha ili nilifikirie kwa kina.
Hivi Buko, kwa nini hujiamini mtoto wa kiume? Nikusingizia ujauzito mume wa mtu? Tena kabisa najua na mkeo ni mjamzito. Nataka nini sasa?
Tuma, sijasema kama unanisingizia, isipokuwa ninahitaji muda wa kutosha kutafakari ili nijue napambana vipi na hali yangu. Uzazi umenijia kwa pupa sana hadi umenipalia.
Karibu sana mwanangu kwenye dunia iliyojaa kila aina ya misukosuko. Endapo akitokea babako amekukana, mamako niko tayari kudhalilika ili uishi.
Tuma, hayo sio maneno ya kumnenea mwanangu.
Umemhitaji?
Mwanangu,
Rudia tena.
mwanangu.